Ambao leo hii usiku wa leo wanawasili kutokea kule nchini Algeria ambapo walikuwa na mchezo wa fainali kombe la shirikisho Afrika, na mchezo wenyewe ulitamatika Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kanuni zikaamua bingwa awe USM Alger kwa sababu alishinda goli 2 hapa Benjamin Mkapa kwa 1, goli la Juma Shaaban. Lakini yote hayo haikuwa shida kwa wananchi kutovaa medali. Wamefanikisha kuvaa medali, wale ambao hawakuwahi basi wameandika historia, lakini wakina Tuisila Kisinda wao imekuwa mara yao ya pili sasa kuvaa medali. Kumbuka alishai kucheza fainali akachukua kombe, lakini msimu huu akiwa na Young Africans amevaa medali ya pili. Ulitazama bila shaka hisia za watu, hisia za kocha, hisia za wachezaji, namna ambavyo ilikuwa. Tuzungumze sasa na mashabiki ambao wao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaipokea timu yao, wanawapa maua wananchi wao. Ukitazama nyuma yangu ni mwananchi wamejaa, wametapika tunasema. Mama vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema, ila mimi naomba nikusalimie salamu moja ambayo yani tunaiamini wana Yanga.
Salamu gani?
Nakusalimia kwa jina la Yanga, sema makombe yaendelee.
Mama analetea balaa mama wangu. Kwema?
Kwema, nakusalimia kwa jina la Yanga, sema makombe yaendelee.
Kwa wananchi.
Kote, wananchi ni wote.
Basi wananchi itikieni. Mama nasalimie.
Makombe, nakusalimia kwa jina la Yanga, sema makombe yaendelee. Ni salamu ya mama, hiyo salamu ya taifa.
Salamu ya taifa.
Ndiyo, makombe yaendelee.
Kombe endelee.
Yes.
Mna hali gani wananchi hivi sasa?
Sisi tuna furaha. Furaha tulionayo haina kifani. Kama ni mama hakuwahi kuzaa kwa miaka 49, leo hii amezaa. Ni shughuli na sherehe kusherehekea. Tuna miaka 40, mimi hapa nina miaka 46. Sawa? Sijawahi kushuhudia fainali ikichezwa Tanzania, lakini leo hii nimeishuhudia fainali inachezwa taifa kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa na Dar es Salaam da Young African. Nimefurahi, ninafurahi mpaka basi, nafurahi mpaka nasikia ndani tumboni utumbo unacheza kwa furaha. Ndio.
Jana mmeshinda goli 1 ugenini lakini hamkuchukua kombe. Hii haikuwaondoa kwenye furaha kama mashabiki wa Young Africans?
Unajua, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Siku zote sisi Watanzania sio wagomvi. Sisi ni wapenda amani, tunatoka nchi yenye amani, hatujui kumwaga damu. Tulifurahi kwa machozi. Unajua yale machozi sio machozi ya maumivu, ni machozi ya furaha, kwa sababu pale tulipofika wenzetu hawakufika. Kwa hiyo tunajivunia hilo tu. Kwa jina la Yesu tunajivunia hilo.
Mama Mayele, wewe ni moja ya mashabiki ambao hapa hujavaa viatu, na nikikumbuka vizuri uliahidi kwamba hutovaa viatu mpaka Fiston Mayele achukue kiatu cha mfungaji bora hapa Tanzania.
Ni kweli mimi tangu msimu unaanza wa ndani na nje niliahidi kuto kuvaa kiatu mpaka Mayele achukue kiatu cha dhahabu. Na hivi sasa Mayele ameonekana kwamba ni mfungaji bora kati wa ligi ya NBC na shirikisho. Mayele jana kapata mfungaji bora shirikisho, unajua kiatu chake kipo, kuanzia kesho navaa kiatu kimoja.
Kimoja
Yes, mpaka atakapochukua tena kiatu kingine cha ligi tarehe 12 hiyo nitavaa kiatu cha pili.
cha ligi tarehe 12 umetimiza ahadi yako.
Natimiza ahadi na niliapa. Kama niliapa na nilikuwa nafunga kwa ajili hiyo, naamini Mwenyezi Mungu ametenda kwa jina la Yesu.
Moja ya vitu ambavyo jana watu tumevishuhudia ni penalty save ya Diarra. Amecheza ile penalty ya kwanza, ya pili, ameondoka pale ni man of the match.
Yaani yule ni mdaka mishale, mabomu ya nyuklia na chochote kile chenye ncha kali, Diarra na uwezo wa kukidaka. Diarra yule wamwacha aitwe Diarra, maua yake yapo. Diarra awe Diarra tu. Diarra awe Diarra na aendelee kuitwa Diarra, yule ndo Djigui Diarra. Ndio
Kingine ambacho jana kilikufurahisha kwenye mchezo ule ilikuwa ni kitu gani hasa, Mama Mayele, kwa namna ambavyo ulitazama mchezo?
kilichonifurahisha kwenye mpira jana, kwenye mchezo ule wa jana. Kiukweli nilifurahi kwa sababu wale wenyeji wetu walipoteza uelekeo kabla hatujaingia uwanjani. Sawa?
Hicho kilinifurahisha kwa sababu walijua kwamba hii mechi ni mechi ngumu, ni mechi ya wananchi. Kama ni mechi ya wananchi, hata wao ni wananchi, walikuwa wako chini yetu, isipokuwa kwa sababu wako kwao, tukaamini na kushukuru na kufurahia tu uwezo wao. Sawa, ila tuliwazidi uwezo, tuliwazidi mbinu. Sawa, kwa vile mtu kwao hutunzwa, cheza kwao hutunzwa.
Kwao hutunzwa. Watani wanauliza kiko wapi? Kiko wapi?
Sikiliza, naomba niwaambie watani, kama mtani atanisikiliza, mtani yeyote yule awe mtani, asikie hili. Wao ni wazee wa unga robo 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 FC. Sawa, sisi tumeingia mara moja na tumefika mbali. Wao wameingia mara moja kwenye sufuria na unga haukutosha. Wajaribu kwenda kwa mangi wakaongeze robo nyingine. Yes.
Kwa unaambia wao ni wazee wa roborobo.
Robo robo FC wajaribu kwenda kwa mangi kuongeza robo nyingine. Sisi ni wananchi. Kama ukisikia mwananchi na wewe umo, wewe mpinzani na wewe umo.
Yani wao kila kitu robo.
Wewe mtani jana unajua kuna wengine.
Medali hata wao wanazo.
Sikiliza, medali wanazo ambazo hawana historia nazo. Sawa? Mimi sidhani katika lile timu pale kuna mtu anajua idadi ya medali aliyozowahi kuchukua. Ila kwa sasa hivi kwa kumbukumbu yangu na akili yangu na uwezo wangu na maono nilionao mimi, medali niliyoiona saizi Yanga wamevaa medali yenye uhakika, kwa sababu tutasimulia mimi hapa na umri wangu nimeona Yanga leo wamevaa medali. Sijawahi kuona Simba anavaa medali za kimataifa.
Hujawahi kuona.
Sijawahi kuona na umri huu hapa. Sijawahi kuona hata siku moja. Leo hii nimeona Yanga wamevaa medali.
Je, waulize.
Labda wao watuambie wamevaa medali gani. Sawa?
Je, waulize wakati wanavaa medali.
Au saizi wao wanapocheza wanachezea kikombe cha ligi gani?
Wao walikuwa
Cha Likasusi au cha kahawa? Maana tunajua wao ni wazee wa mabanda ya kahawa. Inawezekana wanachogombea saizi ni kikombe cha kahawa au Likasusi. Maana ndio saizi vina trend kwenye mtandao. Yes.
Wewe unawaambiaje watani? Pengine hii sherehe mnawakaribisha au wao waendelee kufurahia tu kwa kuwa mmekosa kombe?
Yaani ni hivi, sisi kwa vile ni wananchi na wao ni wananchi, tunawaambia shughuli ya mwananchi huwa haipoi na wao wasipoe, waendelee kusherekea. Wakitaka kusherekea angani au juu au chini. Wakija juu tunawadaka, wakija chini tunawakanyaga. Wakija juu tunawadaka, wakija chini tunawakanyaga. Sisi ndo Yanga Dar es Salaam.
Hampoi.
Hatupoi sisi, hatuna jambo dogo.
Mnaisubiri tu timu yenu.
Tunasubiri yani wale majemedali wetu tunawapa maua yao jamani.
Mwape maua yao.
Fiston Kalala Mayele mwanangu, oh, Bakari Nondo Mwamnyeto Baka. Yani jamani, sina hata, yani siwezi kutaja timu nzima, isipokuwa nasema hivi, tuna maua yenu wananchi, tumejaa tele kama pishi la ubwabwa Tanzania African.
Na mama amewaalika huko Ikulu mkale ubwabwa wa Ikulu.
Yani mama hajapoa. Wanasema kwamba, wanasemaje? Wanasema Yanga sisi ni timu ya CCM. Hapana, sisi ni timu ya wananchi, alafu sisi timu ya wananchi ndo tumeizaa hiyo timu yao. Kwa hiyo wajue kwamba sisi tuko mbele, wao wako nyuma, atatufuata kila tunapoenda.
Shukrani sana mama Mayele.
Asante, nashukuru sana kwa jina la Yesu, asante sana.
Shukrani.